Kwenye mafanikio ya kwenye kazi zozote zile, kazi, biashara, idea yako ukiwa unataka iweze kuwa iwe recognized na watu, vitu vingine tofauti tofauti ambavyo unahitaji ku improve. Kitu pekee ambacho kinasaidia sana kwenye yani kwenye success yako au kwenye mafanikio yako, kikubwa sana ni consistency. Ile hali ya kufanya kitu kwa mwendelezo kwa muda mrefu. Yaani baada ya muda fulani lazima itajipa tu. Either iwe mazoezi ya kitabu cha kileleni, either unafanya practice ya mambo ya finance, yani vyote inalipa. Kwa nini? Ukiangalia watu wengi sana ambao kwa mfano tulivyokuwa shuleni, watu wengi sana ambao wale walikuwa wanashika namba za juu toka shule ya msingi, ukiangalia baadhi yao au wengi waliokuwa na wao wakiingia sekondari wana drop. Unakuta sekondari kuna wanatokea watu wengine tena, eza nao walikuwa hapo vizuri au kipindi wapo shule ya msingi walikuwa hapo hata vizuri. Ukiingia advance hivyo hivyo. Mbaya zaidi, ukitoka advance ukiingia chuo, hey, hapo ndo unaona majanga yani. Wale ambao walikuwa huko chini walikuwa wanafanya vizuri, wakiingia chuo ndo wanakuwa wabovu mpaka basi. Lakini kuna baadhi huwa wanakuwa wameshikilia nafasi zao zile zile. Kwa nini inakuwa hivyo? Hiyo ina apply sehemu zote. Yaani either uwe kwenye biashara, either uwe sijui kwenye ajira, uwe kwenye elimu, uweze uwe kwenye mambo ya nani ya kilimo, kote hiyo formula ina apply. Consistency, kufanya kitu kwa mwendelezo. So sio kwa nani tu, na kuimprove kile kitu nacho kukiende, yani kikiwe vizuri, kiwe modified alafu kiwe kwa mwendelezo. Ndio kitu pekee. Nilivyokuwa chuo, tulivyokuwa nachukua bachelor, kitu pekee ambacho nilikuwa nimekigundua ni kwamba kwenye consistency ni kitu pekee ambacho kiliniwezesha mimi niweze kufanya vizuri. Yaani maana yake nini? Maana yake ni hivi. Kulikuwa na watu wengi sana ambao walikuwa hawawezi, namaanisha kufikisha zile marks ambazo zilikuwa zinahitajika labda kwenye semester au kwenye kitu chochote kile ambacho kilikuwa kina kwenye kozi zao. Kwa hiyo mimi mwaka wa kwanza kabisa sikufanya vizuri. Yaani nilipania kunini lakini sikufanya vizuri kwa sababu kwanza nilikuwa nipo kazini afu kuna soma. Yaani nipo kazini afu nachukua bachelor. Kitu kilichotokea kilikuwa hivi, ni kwamba kadiri schedule ya kazi ilivyokuwa ngumu, masomo nayo yalikuwa ngumu. Kwa hiyo concentration pale ilikuwa inatofautiana. Lakini nilivyomaliza mwaka wa kwanza nikawa najiuliza, hizi marks ambazo nimepata au tuseme hii grade ambayo nimepata, mbona sina tofauti na wale watu ambao walikuwa chuoni wana muda wote, yani wanafunzi wa kawaida wana muda wote kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini mbona mimi nimewapita? What is the reason behind? Siri ya mafanikio ni nini? Okay. Nikaja kugundua kwamba the reason behind ni consistency. Yaani kwamba masomo ya chuoni sio magumu. Sio magumu. Sio magumu kabisa. Ndio hata unaweza kusema oh, masomo magumu sio nini na nini, still sio magumu kama watu wanavyofikiria. Kitu kinachotakiwa ni kwamba lazima uwe na system au uwe na ratiba itakayokuwezesha wewe kwa kila siku uweze kuingiza kitu kwenye ubongo wako. Eza kitu kwenye akili yako, eza kitu, yani sehemu yoyote ile kwenye kichwa chako, sehemu yoyote lazima uingize kitu ili uweze kuendelea na ile consistency yako. Kwa hiyo nikagundua kuna pattern nyingi sana, isiwezi kudiscuss hapa kwa sababu hii sio somo linahusiana na elimu, hili na somo linahusiana na mtu ili uweze kufanikiwa. Nimetoa tu mfano wa kwenye nilivyokuwa nachukua bachelor yangu, mambo gani ambayo niliyagundua. Kwa hiyo huwezi amini, mwaka wa pili uliofuata nilifanya vizuri sana. Yaani mpaka nikashangaa nikasema how is this possible? Kwa sababu mimi mwenyewe nilichukua kawaida alafu nikakuta yani straight A zote, yani masomo yote nilipiga straight A.
It's not about nini wala nini, hapana. Mimi nakupeni tu jinsi gani nilivyoona, yani kitu, yani kile kitu ambacho nilichokiona. Nikasema sasa, kwa kumbe hii siri ningeiapply mwaka wa kwanza, inamaanisha ningefanya vizuri zaidi. Na inawezekana kumbe ningemaliza bachelor yangu na GPA ya 5.0. Lakini GPA ya 5.0 nilipata mwaka wa kwanza, hiyo cumulative mwaka wa pili, cumulative GPA ya mwaka wa pili. Huu mfano jamani, sio kuhusiana na, ninatoa tu mfano mafanikio yanatokea vipi. Kwa hiyo nilichogundua ni nini? Nilichogundua, nilitengeneza system ambayo ilikuwa inaniwezesha mimi niweze kubalance masomo yangu pamoja na kazi ambayo nilikuwa naifanya. Kwa hiyo kazi nilikuwa naifanya na masomo yangu nikawa na balance. Nilichogundua ni kwamba hata nilipokuwa kazini nilikuwa na uwezo wa kukaa na kuweza kupitia labda vitu vile ambavyo nimefundishwa au, na nilikuwa na system nikitoka tu kusoma, yani nikitoka tu kwenye lecture room, either lecture au ni tutorial, lazima niende kukaa, kuna sehemu ambayo tulikuwa tumejiwekea yenyewe kwa ajili ya discussion na vitu vingine, nipitie kile kitu nilichofundishwa, yani kina snap kichwani. Nikitoka hapo, ilikuwa siri nyingine niliyogundua, lazima niwaelekeze wenzangu. Nikaelekeza wenzangu, maana yake najifunza mara mbili. Na recall kile kitu nilichofundishwa na najifunza. Yani hizo ndo keys kubwa ambazo nilikuwa nimezipata. Kwa hiyo nikagundua repetition au tunasema consistency ile ya kuweza kufanya kitu kwa mwendelezo bila kupunguza au kuathiri ile quality ya ile consistency yako, ule mwendelezo wake, bila kupunguza ubora wa ule mwendelezo wako, inakuwa ni kitu kizuri sana, unaweza kufanya vizuri sana. Haya, ngoja nitoe mfano mwingine. Mfano mwingine ambao ninautoa ni huu mfano unaohusiana na mtu ambaye anaumwa, labda mgonjwa. Sawa? Kwa nini madaktari wengi wanashauri ukiwa unatumia dawa, kwa nini utumie dawa mpaka iishe? Kwa nini usiishie kati? Kama utapewa dawa miezi 6, labda kwa mfano ya TB miezi 6, sijui saizi kama imepungua ni miezi 3 au vipi. Ila ukipewa labda hii ya dawa ya TB, unaambiwa unywe vidonge kila siku na unapewa muda kabisa, iza saa 1 asubuhi, mchana na jioni. Na watu kwa kuwa ni kitu ambacho kinaathiri afya yetu, wana stick to that plan. Kwa kuwa umeambiwa na daktari kwamba wala usifanye hivyo utakufa. Mtu anakunywa dawa miezi 6 straight. Yaani akimisi hata siku moja kwa bahati mbaya anajisikia vibaya, na hapa naweza nikafa au vipi. Tuangalie hata magonjwa ya kawaida, malaria labda, tumbo, UTI, nini na nini, inakuwaje? Na kuna wengine walishawahi kujaribu, kuna magonjwa mengine mtu akaja akaishia kati, ugonjwa ukarudi ukamtandika vizuri sana. Alivyoenda kwa daktari akamwambia, wewe ulitumia dawa mpaka mwisho? Ah, nilishia kati. Ambaye ndio hivyo, ndio maana umerudi. Maana yake lazima unywe dawa, yani umalize ile dozi. Ukimaliza dozi na ule ugonjwa unafanyaje? Unatoka. Kitu pekee hapo tunachonoti ni kwamba hauwezi kufanikiwa bila kuwa na consistency, yani bila kuwa na kitu, yani bila kuwa na mpangilio ambao utakaouweka huo unaweza kuufanya, eza ni mazoezi au ni masomo au ni kujiendeleza, lakini uwe unaonekana kabisa, yani uwe consistency. Una repeat, yani repetition and consistency, yani unarudia pamoja na kufanya kile kitu kwa spidi ile ile, na either kama sio spidi ile ile isiziwe chini au uzidi, nakwambia lazima ufanikiwe. Yani that's it, lazima ufanikiwe. Yani hiyo siri ni siri ambayo watu wachache sana wanaielewa. Na kuna watu mtu akiuweka ubongo wake akisema pop, nataka nifanye kitu fulani, anafanikiwa. Lakini kuna mwingine wanafanya hizo biashara ile au wanafanya kazi ile au wanafanya kitu kile kile au wanalima zao lile lile, lakini wengine hawafanikiwi, wengine wanafanikiwa. Kwa sababu mtu amesha stick bwana, unatakiwa labda ufuate mbinu za kilimo au mbinu za ufugaji au mbinu za ni hivi, na usitoke nje ya hapo. Utakiwa uwe cheap, unatakiwa uwe hapa. Kama masomo bwana, unatakiwa ustick hivi, plan yako inatakiwa iwe hivi, yani iwe inajulikana kabisa bwana, hapa natakiwa nifanye hivi na hivi, na kila siku lazima ufanye kitu kitakachowezesha hiyo kitu chako unachotaka kufanya kiweze kuendelea na kiweze kukua mbele, sio kurudi nyuma. Kwa hiyo stick to that plan, ukiwa na ile consistency unafanya repetition, yani unashangaa tu siku ina snap. Hata kwenye kitabu cha Kileleni, wateja wangu wengi wote nawaambia, jamani, usivunjike moyo. Mazoezi yanaweza kuchukua miezi miwili mitatu, hata miezi 6, lakini still utafanikiwa. Uwe na consistency, yani usiache kufanya mazoezi. Piga tizi kila siku. Kama schedule yako ngumu, kuna baadhi ya mazoezi ya kufanya manual, still bado unatakiwa ufanye yale mazoezi ya kawaida kila siku, mara 3 kwa siku, every day. Utashangaa tu, yani siku ina snap. Upo na mtoto ndani unashangaa ni mzee unapiga mzigo mpaka mwenyewe unashangaa, mbona nimeenda masaa mawili au mbona nimeenda saa nzima? Unashangaa kwa nini? Kwa sababu ile repetition yako na consistency ulikuwa unaifanya kipindi chote ndio imekusaidia. Have a nice day guys. Hiyo ndio siri kubwa sana ya mafanikio. Ukiachana na kujituma na nini, lazima uwe na mpangilio na wewe unafanya kile kitu kwa mpangilio ule ule. Tunasema repetition and consistency inasaidia sana kwenye maisha. Have a nice day. Kila mmoja awe na siku njema. Ciao.